Bismillahi rahmani rahim. Anauliza muulizaji, je, inajuzu au ni sunna kufunga mwezi 15 Shaaban?
Bismillahi rahmani rahim. Aljawab: lam yarid nassun sahihun yuthbitu istihbaba takhsisi alyawm alkhamis ashara min Sha'ban bisiyamin au biayi amalin min alqurabi alukhrawiyya, wa innama dhalika alyawmu kasairi ayami shahri nafsihi ala sahihi almu'tamad alayhi inda aljumhuri. Haikuthibiti katika dalili yoyote sahihi, haikuja mapokezi sahihi yoyote kuthibitisha ya kwamba kuna ubora zaidi katika kufanya jambo la kheri maalumu katika mwezi 15 Shaaban, au amali ya kujikurubisha kwa akhira maalumu katika siku hiyo ya mwezi wa 15, yani tarehe 15 mwezi wa Shaaban, yani katikati ya mwezi wa Shaaban. Na hiyo ndio fatwa ya maulama wengi, jumhuri maulama, na hata maulama wa Makkah al-Mukarrama na pia maulama wa nchi nyingine mbalimbali, kama mfano Samahatu Sheikh Ahmad al-Khalili kwa upande wa nchi za Kiarabu huku, katika fatawa zake, fatawa ile juzuu ambayo inazungumzia habari ya funga na mengineyo katika ibadati zile, kitabu cha mwanzo mjeledi wa kwanza aljuzu alawwal, ameulizwa ma hiya afdalu ayami sawmi fi shahri Sha'ban, akasema ya kwamba laisa fi sunnati tahdidu ayamin ma'lumatin yustahabbu fiha sawmu min shahri Sha'bana wama warada fi sawmi al-yawm al-khamis ashara ghayru sahihin wa innama sahha an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam kana akthara ma yasumu ba'da Ramadhana fi shahri Sha'ban, kwamba ni zipi au ni masiku yepi yaliyokuwa bora kufunga katika mwezi wa Shaaban. Akasema katika jawabu ya kwamba hakuna katika sunna kupangiliwa siku maalumu za kufunga ambazo ni bora zaidi katika mwezi wa Shaaban, bali kilichothibiti katika hadithi ya Bibi Aisha ni kwamba imethibiti alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga sana katika mwezi wa Shaaban. Baada ya Ramadhani alikuwa akifunga sana mwezi wa Shaaban. Hakuna mwezi alikuwa akifunga sana kulikoni mwezi huo. Kwa hivyo hiyo ndio sahihi. Ama ambayo inaenezwa katika mitandao mbalimbali na kuhimiza watu kwamba wafunge siku ya 15 sana kwa kuwa ndio katikati ya mwezi, wadhalika al-yawmu al-yawmu alladhi tuqsamu fihi al-arzaqu, na kwamba siku hiyo ya 15 ndio siku ambayo zinagaiwa riziki na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha lam yarid fihi nassun sahihun, haikuthibiti kupitia dalili ya kisheria iliyokuwa sahihi. Wa amma al-arzaqu fa innaha muqassamatun biqadari llahi azza wa jalla hatta qabla khalqi al-insan. Ama kugaiwa riziki tu, basi riziki zimegaiwa katika muda uliotangulia sana, bali katika qadari Allah subhanahu wa ta'ala riziki zimekadiriwa kwa waja tokea hawajaumbwa. Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin, ameumba mbingu na ardhi katika siku sita. Na vile vile katika baadhi ya aya zimekuja kwamba waqaddara fiha aqwataha sawaan lisailin, akakadiria ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala chakula na riziki za wale viumbe wote sawa sawa kwa wenye kuuliza au wenye kuomba. Kwa hivyo ala kulli hal, hakuna siku kwamba mwezi 15 ndiyo siku bora kuliko 16 wala 14. Siku zote za mwezi wa Shaabani ziko sawa sawa, wala haifai kuzusha ndani yake jambo ambalo hakulifanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala kufanya mmoja katika masahaba zake. Fala yajuzu ayuhditha al-insanu fihi hadathan bi'amalin lam ya'malhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa lam ya'malhu ahadun min ashabihi Fahadha ma yu'rafu inda alulamai bilbid'ati, hilo ndilo linajulikana katika fiqhi ya maulama kwamba ni bid'a, ni uzushi katika dini. Fala nuhdithu fi dini ma lam ya'dhan bihi Allah, tusizushe katika dini yale ambayo hajayazusha au hajaweka ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuidhinisha. Wallahu ta'ala alam.